Mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Ndembezi Manispaa ya Shinyanga, David Nkulila ameahidi iwapo atachaguliwa tena kuwa diwani wa kata hiyo, moja ya vipaumbele vyake ni kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya ufisadi katika manispaa ya Shinyanga. Nkulila ametoa ahadi hiyo wakati wa uzinduzi rasmi wa kampeni za uchaguzi katika kata ya Ndembezi, ambapo amesema baadhi ya watu wanaokumbatia ufisadi katika manispaa ya Shinyanga walitaka jina lake likatwe ili asigombee. Msikilize hapa anachokizungumza.
Diwani wenu. Nataka niwahakikishie, mchague David Nkulila, hutakosea. Haki yako na kuapia itakwenda kukaa sasa. Yako mambo mengi sana. Kwa sababu gani? David Nkulila, na ndicho ninachoenda kuwaambia na kimo kwenye ilani. Naenda kusimamia kila senti 5 ya halmashauri. Na kwenye pesa nataka niseme, haki ya Mungu ninasema. Uchunguzi maalum unaendelea, subirini majibu, na bahati nzuri nirudisheni kule muone. Niseme na ndio maana unaweza kusikia wengine walikuwa wananipiga vita nisirudi. Wanajua hii namba ikirudi mama yangu. Niwaambieni Ndembezi, nirudisheni waone. Nakwenda kusimamia yafuatayo: kero za ovyo ovyo marufuku.
Kuhusu wafanyabiashara kunyanyaswa na watumishi wa idara ya biashara ambao huwafungia biashara kila mara wafanyabiashara, Nkulila anaeleza.
Wafanyabiashara mpo? Na wengine mnaitikia sio wafanyabiashara ni wachuuzi, lakini mnaonewa. Sasa kero ninazosema marufuku, kwanza halmashauri ni saizi yetu. Unatafuta leseni, marufuku kufungia mtu duka tena. Niseme ninawaambia kweli kabisa, mzee unanikariri nakwambia, yani chora hiyo. Hakuna mtu atakayefungiwa duka, kwa sababu nimeona ilani inavyoeleza. Ilani inasema kuimarisha mazingira mazuri ya wajasiriamali, ya wafanyabiashara, wafanye kazi kwa uhuru. Mbona TRA, CCM oye, mbona TRA hawafungii watu siku hizi? Wanaongea nao. Wewe mjasiriamali unakuja kufungiwa. Anatoka tu kwa mtu mtendaji anakuja na loki. Haipo hiyo.
Kwa upande wa uadilifu katika utendaji wake, mgombea huyu amesema yeye ni msafi na hata kama atafanyiwa ukaguzi watakuta ni msafi, na kutokana na usafi alionao anaweza kupewa hata ukuu wa mkoa.
Lakini nataka nikwambie David Nkulila hata itoke taasisi yoyote ya ukaguzi toka Ikulu haipati dosari. Sana sana mzee, unaweza ukashangaa nikapewa ukuu wa mkoa. CCM oye! Sina dosari, sina kashfa. Nkulila mwadilifu, ana moyo wa upendo, mpendaji watu. Nkulila anapenda wanyonge.
Katika kuomba kura kwa wakazi wa kata ya Ndembezi, mgombea huyo wa CCM ameomba kura zote za wagombea wa vyama vya upinzani na wafuasi wao, ambapo amewataka waige mfano wa Agostini Lyatonga Mrema ambaye ameamua kumuunga mkono mgombea wa rais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli.
Naomba kura. Naomba watu wa upinzani wote, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, rafiki yangu Rogers Mshana, unganisha watu wako wanipe kura, kwa sababu hakuna jipya utakaloliongea chini ya jua kwenye kata ya Nkulila. Yote naomba NCCR Mageuzi walioko hapa wote mpeni kura Nkulila, mwe waungwana kama alivyo Mrema. CCM oye! Chapa kuna chama cha ACT Wazalendo, naombeni kura zenu. David Nkulila akafanye kazi.
Nao baadhi ya wakazi wa kata ya Ndembezi wametoa maoni yao kuhusu mgombea huyo, huku wakiahidi kumchagua kwa kura nyingi ifikapo Oktoba 28 mwaka huu.
Ndugu yetu David Nkulila kama diwani wetu mtarajiwa, ambaye tunaamini kabisa Ndembezi hii ambayo ilikuwa ni kata changa, amekabidhiwa kata hii ikiwa changa, lakini maendeleo aliyoyafanya katika kata hii ni ya ajabu na ya kuleta furaha kwa wananchi wetu. Ni mwadilifu, mchapakazi, asiyeogopa jambo lolote, anatekeleza bila uoga, hamuogopi mtu na wala hababaiki na wala si mtu ambaye anaweza kumumunya maneno yake.
Mambo aliyoyafanya katika kata ya Ndembezi, wana Ndembezi zinaona kamu, kwa kweli ni ya kishujaa. Kwanza barabara, pili ameleta amani katika kata hii, tatu kaleta kituo kizuri cha afya, nne katengeneza Mambo mengi ya barabara hizi za mitaa hizi, kwa kweli zawadi yake kumpa, zawadi yake anayestahili kwa kazi alizozifanya hivi ni kumpa kula tu zote za ndio.
Ni kwamba natoa wito ni kwamba kwa wananchi wote na wakazi wote wa mitaa yetu yote, mitaa sita kwa maana ya kata yetu Ndembezi, tarehe 28 itakapoweza kufika, maana yake ni kwamba kila mkazi na kila mwananchi katika kata yetu Ndembezi ajitokeze kwa wingi na kwa haraka kwenda kwenye kituo cha kupiga kura, na kura zote apige kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, kuanzia Rais Magufuli, na alafu pia na kwa Katambi, lakini pia na kwa David Nkulila.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.